Kwa jina naitwa Otilia Prosper Mole, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Canossa, nachukua combination ya EKA. Sita, cha muhimu ni kumwamini Mungu na kutia juhudi katika masomo yako. Cha muhimu ni kutokukata tamaa, maybe not today, lakini ipo siku na wewe unaweza ukafanikiwa. Of course natakiwa niwe najiandaa pia kufanya huo mtihani. Kwa hiyo kupumzika, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya mtihani ambao tunajaribu kuface next year.
Kwa jina naitwa Prosper Mole, ni mzazi wa Otilia Prosper Mole. Hakika nina furaha kwa sababu mtoto wangu amekuwa ni mwanafunzi bora wa mwaka 2021-2023 kwa form 6. Nimefurahi kwa sababu, lakini pia nawapongeza walimu kwa kuweza kufundisha vizuri na kumwelewesha pale anapokuwa haelewi, na yeye mwenyewe amekuwa anakwenda kuuliza pale anapoona hana uwezo wa kuelewa jambo fulani. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri toka ameanza shule hii, toka alipoanza masomo ya O level mpaka sasa hivi amefika kidato cha sita. Kwa kweli ninafurahi mimi na familia yangu wote tunafurahi kwa sababu tunaona anatuheshimisha mtoto wetu, na tunaahidi kuendelea kumsimamia vizuri na kumpa facilities zote zinazotakiwa ili aendelee kufanya vizuri mpaka atakapofanya mtihani wa kidato cha sita mwakani. Anawatia moyo wazazi wengine ambao watoto wao hawakufanya vizuri, wajitahidi kuwasimamia watoto wao katika masomo, lakini pia wawaombee kila wanapopata nafasi, na wawatake watoto wao pia waweze kusali na wenyewe kila wakati, waongeze jitihada kwa sababu walimu wanafanya vizuri na wanafunzi wanafanya vizuri, na sisi wazazi jukumu letu kuhakikisha tunatimiza mahitaji ya wanafunzi ili waweze kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Shani Ramadhani, ni mzazi wa Otilia Prosper Mole ambaye ni mwanafunzi bora kidato cha tano mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Ni mwanafunzi ambaye amekuwa akiwakilisha darasa zima kwa ujumla katika mihula yote. Kama mzazi nimefurahi sana pia na yani ninajipa nguvu zaidi na kumwezesha yeye zaidi aweze kuendelea vizuri na kuweza kutufurahisha kama familia. Tunaahidi kumfuatilia kila hatua ambayo anahitaji katika likizo, kishule, yani mpaka atakapofikia hatua yake ya kufanya mtihani wa kidato cha sita na kuendelea na chuo. Maoni yangu kwa wazazi wengine kwamba tusiwache watoto wakawa na zagazaga mitaani, tuwawezeshe iwe kishule, kimaadili. Kwa mfano kama ni nyumbani, akirudi nyumbani si kwamba ni mtu wa kusema hajui kupika, lazima afunzwe kazi zote kama kupika, kila kitu, na shule kwa ujumla. Atafanya mazoezi ya shule na nyumbani kiujumla mpaka shule itakapofunguliwa.